Badilisha katiba, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waongeze mamlaka ya rais na viongozi. Nyinyi watu wa hapa Embakasi, mnataka ati tubadilishe katiba kwanza tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe kwanza uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi, tunasema wera ni wera. Watu wa Embakasi tunaelewana? Mimi nasema hivi nikisimama hapa ya kwamba wafanyabiashara 80% ni hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Ni kweli? Na hawa wafanyabiashara wa chini hawajulikani kwa bank, hawana security, hawawezi kupata pesa huko kwa bank. Na sababu hiyo ndio wanakopa pesa kwa mashylock. Shylock analipisha 10% per day. Akikupatia 1,000 anakuambia rudisha na 100 jioni. Wengi wao wanakopa pesa kwa Fuliza. Ndio leo Wakenya milioni 14, mulisikia rais mwenyewe akitangaza, Wakenya milioni 14 wamekuorodheshwa blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni madogo madogo. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikiuliza nyinyi watu wa Kware, watu wako kwa CRB hapa waweke mkono juu. Si nusu ya mkutano hii wako kwa CRB? Unaona sasa vile watu wamehangaika. Mimi nasimama hapa na nataka mnisikize vizuri. Sawa sawa. Nasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, ili kuhakikisha ya kwamba kila mfanyibiashara, hasa hawa wafanyibiashara wa chini, wanapata pesa ya kuinua biashara yao, tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya wafanyibiashara wadogo kama nyinyi. Kila mtu aweze kupata pesa ya serikali ya kuinua biashara yake, na hiyo pesa hatutapatiana Nairobi kule mbali. Hiyo pesa tutalete mpaka kwa ward ya kila mtu. Wewe mtu ya Embakasi hapa, mtu ya Kware, hautaendea pesa yako kwa constituency, utapata pesa yako ya kuinua biashara yako hapo kwa ward yako, na utazungumza na MCA wako ili upate hizo pesa tuinue biashara ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nasikizeni my friends. Mimi nikisimama hapa, hii maneno mimi nawaambia, ngojeni ngojeni nyinyi watu wa wheelbarrow, ngojea kidogo. Mnanielewa watu wa Kware? Mimi nikisimama hapa, mimi ndio Deputy President of the Republic of Kenya. Na mimi si wazimu. I am not a madman. Na mimi si mjinga, I know what I am saying. Nimesema ya kwamba this is the moment. Hatutaki kuletewa siasa ya ukabila. Hatutaki kuletewa mambo ya rege. Hatutaki kuletewa ati mambo ya kubadilisha katiba, ati tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi. We must do first things first. Na nimesema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, inshallah kwa mapenzi ya Mungu mwaka huu tunaweka the first 100 billion shillings kupanga ajira ya hawa vijana. Nimesema tunaweka bilioni 50 kupanga biashara ya hawa watu, kila mtu apate pesa ya kuinua biashara yake. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaambie, nikisema hivyo, mimi nimefanya harambee nyingi Kenya. Nimefanya harambee ya kina mama, nimelaumiwa. Nimefanya harambee ya kina boda boda, nimelaumiwa. Hata bwana Kitendawili anazidi akitangaza ya kwamba ati anauliza, analalamika ati huyu William Ruto anatoa wapi hii milioni 2 amepatia mama mboga? Sijui anatoa wapi hii milioni 2 amepatia hao watu wa boda boda. Mimi nataka nimwambie my friend bwana Kitendawili, wacha kulalamika 2 million. 2 million ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini hawa. Yes. Wacha kulalamika mambo madogo madogo. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nataka niwaeleze wale tunashindana na wao. Wacheni vitisho. Mumetutisha miaka 4. Wacheni kutuuzia uoga. Bei ya uoga imeteremka chini, hata mkitupatia bure hatuchukui. Wacheni kutuzungusha na porojo.
Nyinyi mnanielewa? Nataka niwaambie wale tunashindana na wao, we are not going to buy fear. We are not going to buy threats. You have been threatening us for the last 4 years. Your threats have amounted to nothing. I want to tell our friends that this country is not going to be managed through threats, intimidation, and selling fear to the citizens of our nation. We know your track record. We know the people who propagate violence. We know the people who cannot accept the results or the outcome of any election. We know the characters who swear themselves in all the time. And we are telling you, you are not going to sell fear to us. You are not going to sell threats to us. We are not buying. We are not having it for free. We are marching forward in confidence and hope to build a Kenya where every citizen is going to be valued and every citizen is going to be proud to be a citizen of Kenya. Waungwana wa hapa Kware, tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nawaambia tutaweka pesa ya kutosha vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kwa maneno ya kilimo, tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu anaweza kulisha familia yake, tukiwa tumepunguza gharama ya chakula kupitia kwa kuwasaidia wakulima wetu wazalishe chakula ya kutosha, tuondoe mabroka, tufukuze makatel, ndio tuwe na taifa ambayo kila mmoja wetu anaweza kulisha familia yake. Na jambo la mwisho la nne, tafadhali wewe mtu ya wewe, huyo mtu wenu ataongea, wacha kupiga kelele, mtu wenu ataongea, sawa? Ataongea huyo jamaa, sawa? Ataongea, atakuja hapa, sawa sawa. Jambo la nne, mimi nawaambia hivi, jambo la ngapi? Jambo la nne, vile tulikuwa tumewaahidi ndani ya Big Four, nawaambia watu wa Kware, watu wa Embakasi South na watu wa Nairobi hii, vile nawaambia Wakenya wote, kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwaka gani? Before the end of this year, kila mmoja wetu hapa, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Each one of you. Nataka munisikize vizuri. Sawa sawa. Si mimi na Uhuru Kenyatta tulipromise mambo ya universal health coverage. Lakini kwa sababu Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu mwaka huu, mimi nasimama hapa kusema ya kwamba hiyo deni mimi niko tayari kulipa. Kwa sababu nasema hivi, wewe kijana wa Kenya, kila Mkenya hapa, mimi nasema kabla ya mwisho wa mwaka huu tutapatia kila mtu bima ya afya ya NHIF. Utalipa kulingana na mapato yako, na yule ambaye hana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ili kila mmoja wetu end of this year, kila mmoja wetu ataenda hospitalini, atatibiwa, atapatiwa dawa na ataenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Each and every citizen of the great Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Watu wa Kware tunaelewana? Watu wa Kware tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa na nimekuja mchana, ndio niwaambie na tukubaliane. Mimi niko na maswali tatu, mtanisaidia kujibu? Only three questions, tatu peke yake. Ya kwanza, mi nauliza nyinyi, mnakubaliana na wale mi nashindana na wao ati tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tutengeneze rais bepari? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tuwaondoe kwa Fuliza, tuwaondoe kwa CRB, kila mtu akuwe na biashara yake, na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Mimi niko na swali namba 2. Mi nauliza nyinyi watu wa Kware na watu wa Embakasi South, tumekuwa tukipanga uchumi kwa wale nyinyi ni wasomi, tulikuwa tumepanga uchumi inaitwa trickle down economic model.
Ati watu wachache wafaidike kule juu, wakuwe na pesa mingi, alafu wakuje wasaidie wale wengine huku chini. Hawa wa huku chini wamengojea miaka 50, wale wako na pesa huko juu hawajafika. Hata rais wa Marekani Joe Biden amesema the trickle down economic model has failed, and that is why America today is changing the economic model to a bottom up economic model. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kware na hapa Embakasi, mnataka tuendelee na model ya uchumi ambayo inafaidi watu wachache, nyinyi mngojee hapa chini, ama tubadilishe tuanze na hapa chini? Tuendelee kungojea ile ya juu, hamjui itafika lini? Tubadilishe, tupindue, tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu up, bottom, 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 bottom. Munasema bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu watu wa Kware. Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, si mnajua ule mtu tunashindana na yeye ni Bwana Kitendawili? Si yeye alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Hii mashindano tuko naye ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si mashindano ya kazi? Mimi nikiwa deputy president hapa tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara 10,000 kilometers, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga TTI 170 zikiwemo 4 za hapa Nairobi. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili iko wapi? Wapi kazi ya Kitendawili hapa? Kuna kazi gani amepanga? Mimi nauliza nyinyi, kazi mtapatia mtu ambaye kazi yake inaonekana ama mtapatia mtu ya porojo ya tialala na ria? Eh? Mtapatia nani kazi? Kwa sababu nyinyi ndio kutuajiri. Mnasema nyinyi watu wa Kware, Kitendawili ama Hasla apatiwe kazi? Nani apatiwe kazi? Nani apatiwe kazi? Hebu nione wale wanasema Hasla apatiwe hiyo kazi. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Sasa ile kazi imebaki kwa hawa wangwana ni moja tu, ni kutuletea porojo na vitisho na kujaribu kutuuzia uoga. Mimi nataka niwaambie wale wote ambao tunashindana na wao, nataka tukubaliane na wao. Don't waste your time trying to sell fear to us. Don't waste your time trying to threaten the people of Kenya and us. We have told you, we are not buying threats, we are not buying blackmail, we are not buying intimidation. We know your track record of violence. We know your track record of doing unconstitutional stuff, including swearing yourself in. But those ones are not a bother to us. We want to ask you people only one question. Wananchi hawa wakiamua tarehe 9 mwezi wa 8, tunataka nyinyi mkubali uamuzi wa hawa wananchi. That is all. We don't want anything else from you. Don't waste your time selling those threats to us because we are used to them and they amount to nothing. Tunaelewana? Ile kitu mimi nauliza rafiki yangu Bwana Kitendawili ni kitu moja tu. Tukimshinda tarehe 9 mwezi wa 8, asipange maandamano, asilete fujo, asijiapishe, aende nyumbani polepole. Mambo kwisha. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Embakasi tunaelewana? That is all. Tuko tuna hiyo maneno moja. If Kitendawili assures us that he will respect the wishes and the decision of the people of Kenya, he can continue with all the threats he wants. He can continue with all whatever he wants. Sijui kama tunaelewana jameni.
Watu wa Embakasi tumekubaliana? Mnakubali tutengeneze hii serikali pamoja? Watu wa Embakasi mko tayari? Tunasema mpango ni bottom up. Tunasema chama ni hii ya mahasla ya wera ni wera, ya kazi ni kazi. Jameni, watu wa Embakasi, nawaomba kwa unyenyekevu, mtatupatia MCA mwenye anaelewa bottom up, mtatupatia mjumbe wa UDA, mtatupatia senator wa UDA na gavana ambaye anaelewa bottom up, gavana wa UDA. Hebu nione wale wanasema tutatembea hii safari pamoja, watu wa Embakasi. Basi mimi nataka nianze na mheshimiwa chairman wetu wa UDA anaitwa Johnson Muthama.
Wa Embakasi, mnanisikia? Nyinyi ni wana UDA? Nionyesheni kwa mkono nyinyi ni wana UDA. Haya, si mnajua salamu? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Nyinyi mnajua miaka iliyopita nilikuwa nikifanya siasa wapi, si ndio? Na nilikuwa pale nitetee maslahi ya umaskini katika taifa letu la Kenya. Maana mimi haja yangu ni kuona mwananchi wa Kenya anapata haki yake na kutoka kwenye minyororo ya utumwa wa umaskini. Na nilipokutana na naibu wa rais, akaniambia sera yake ni kuokoa nyinyi. Nyinyi mnakubali kuokolewa? Nionyesheni kwa mkono mmoja mnataka kuokolewa. Leo hii siasa yetu ya Kenya inabadilika, na kama hupendi utabaki pale bila mabadiliko. Leo tumesema tunataka rais mchapa kazi. Haya, hebu niwaulize, hebu niwaulize, mshaona harambee? Mshaona katika taifa letu kiongozi ananunua mahindi ya maskini na anakula na mdomo yake? Huyo mtu wa kwanza ni nani? Ati ni nani? Anafaa au hafai? Nyinyi msikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Mnajua kuna watu wanajiita sijui chama ya Wiper, hao wanaongea mambo ya jamii moja. Kuna wengine wanaita ANC, wanaongea juu ya jamii moja. Chama ambacho kinakuza Wakenya na kuwaweka pamoja ni chama cha UDA. Chama cha nini? Wangapi wanakubali UDA inaleta Wakenya pamoja? Sisi hapa hatuna Mjaluo, hatuna Mkamba, hatuna Mkikuyu, hatuna Mpokomo. Hapa tuko na Kenya moja, nchi moja, na mimi nataka munihakikishie kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutahamia Ikulu pamoja na naibu wa rais Mheshimiwa Ruto. Wangapi, nionyesheni. Mimi sioni mikono huko chini, huko nyuma. Nataka mikono kila pembe, kila pembe, kila pembe, kila pembe. Harambee! Harambee! Tukatalie hapo au tuhame hapo? Tukatalie hapo? Tukae hapo? Tupambane na wao. Sasa ndugu yangu ule Mheshimiwa Raila, mimi nimemsukuma. Jamani, Raila sasa hana hata uwezo wa kuweza kufahamu shida za Wakenya sasa. Mimi nilikuwa na yeye na hana sera hata moja sasa. Anataka tu kuwa rais hata kama ni wa siku moja, na Wakenya tunataka rais wa kutoa Wakenya kutoka hali ya umaskini.
Tunakubaliana? Harambee! Na mtanikubalia nitume wale Wakamba wako hapa? Mtanikubalia niwatume kwa Kikamba? Mtanikubalia Wakenya niwatume? Akamba ala mwĩ vaa, manyai nĩkweekiwa alĩ, kweekwa alĩ, na yu tĩka alĩ.
Niko na muungwana anaitwa Kimani Emmanuel. Anatafuta kiti ya MCA.
Haya, haya, tutulie, tutulie, tutulie. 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 Tulia. Sawa. Tulieni. Tulia ndio Doyen asikie venye mimi nasema. Si ndio? Mama. Halo. Kwa majina naitwa Emmanuel Kimani Wangare na mimi ni MCA aspirant hapa Kware Ward. Mimi Doyen sitapoteza time yako. Yangu ni machache kwa sababu najua unasafiri. Niko na mambo mawili peke yake. Ya kwanza ni mambo ya Embakasi South. Sitaongea hata mambo ya Kware peke yake. Sisi wana Embakasi South, hapa kwa hii nyumba ya UDA, tunakaa kama mayatima. Hatuna mtu anatushika mkono. Kwa sababu nikiangalia West kuna Theuri, nikiangalia Central kuna Donk, kuna watu wanawapele. Sasa sisi hapa Embakasi South Doyen, tunataka kushikwa mkono. Na Margaret Wanjiru amejaribu kutushika mkono sana na Millicent Omanga. Hao wengine hakuna mtu amejaribu kutushika. Kwa hivyo Doyen, sisi tunataka njia yako na sisi tutadeliver. Sawa? Ya mwisho, tulia. Tulieni, tulieni, tulieni. Ya mwisho, Doyen, sisi ndio mahustler. Sisi vijana na wamama, sisi ndio mahustler. We ni senior hustler, lakini sisi ndio mahustler ground. Sasa Doyen, sisi vijana tumekaa sana. Hata huko Karen tunasikia watu wanakujanga, wanalamba, wanakatiwa, wanapiga maendeleo. Tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni, si ndio? Sawa Soro. Mimi Doyen naomba hivi. Tafadhali, vijana wangu, si tuko njaa? Si tuko njaa? Tuko njaa ama tuko njaa? Doyen, tuko njaa. Na venye tuko njaa yenyewe, sisi nao lazima utupanguze leo. Mimi kama kiongozi wa vijana.
Nitapanga. Wewe wacha. Tumona niko area.
Mama kwa area.
Kama nini iko area, wasiwasi yako iko area.
Kwisha. Kwisha. Wapi nduru ya Ruto? Wapi nduru ya Ruto? Wapi nduru ya Ruto? Ruto ndani, ndani, ndani. Asanteni sana. Karibu, wacha nikaribishe Gavana Margaret tafadhali.
Wacha kunipiga na bei ya chini bana. Sasa unaona hustler mwenyewe yuko hapa na unasema watu wako na njaa, si nitawapanga? Wewe relax. Haya. Wacha nimuite Mama Margaret.
Hey! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bishop Wanjiru. Hey, nimefika. Nimekuja. Kwa majina naitwa Bishop Margaret Wanjiru. Kwa wale mimi sio mgeni, mnanijua vizuri, si ndio? Mara mbili tumechaguana katika hii kaunti. Kaunti ya Nairobi, tukachagua gavana wa kwanza, tukachagua gavana wa pili. Lakini hiyo miaka yote imepita na hao gavana wawili, hakuna kazi yenye tumefanyiwa hii Nairobi. Naongea ukweli? Naongea ukweli? Barabara ziko vile zilikuwa, mitaro vile ilikuwa, maji inapita kwa sewer na hakuna mpangilio. Sasa vijana wetu bado wako pale pale, wamama pale pale, hakuna kazi imefanywa. Wapendwa, siku ya leo nimejilete kuomba kura ya gavana wa Nairobi, chama ni UDA. Wangapi wanasema ndio mama? Nione kura ya Margaret Wanjiru. Asanti sana.
Jambo la pili, lazima sisi wenyewe tuangalie, tuone zile shida tumepitia, ni kiongozi gani atatusaidia pale juu. Na kwa unyenyekevu, roho safi, nawaomba kura ya president iwe ni ya William Ruto. Wangapi wanasema ndio mama? Kwa kumalizia sasa, wakati ambapo tunachaguana, nawasihi, nawaomba tu kwa unyenyekevu, tafadhali mtupatie viongozi wa UDA kuanzia mashinani, MCA, kupanda mpaka pale juu, ndio tuweze kutekeleza kazi, maono na mipango yenye ambao tumeweka pamoja nanyi. Wangapi wanasema chama ni UDA? Alama ni wheelbarrow. Nawapenda, form ni bottom up. Yesu ni Bwana. Amen.
Haya, niko na muungwana anaitwa Bwana Patrick Musili.
Hello, hello, hebu nisalimieni. Nataka salamu ya hustler. Mbaitũ nĩmũkethie. Mwĩ aseo? Mwĩ aseo vyũ? Mwĩ ega? Basi, sisi tumefika hapa na rais wetu wa tano, Dr. William Samoei Ruto. Mimi nitakuwa nang'ang'ania kiti ya deputy governor nikiwa running mate wa Margaret Wanjiru, kaunti ya Nairobi. Na sisi kazi yetu ni kufanya kazi na mahustlers wa Nairobi ili tusaidie the chief hustler. Basi nataka nione kura ya William Samoei Ruto. Mungu abariki sana.
Haya, niko na mama miradi hapa anaitwa Mama Millicent Omanga.
Watu wa Embakasi, watu wa Embakasi South mpo? Embakasi South mbuya more? Mbuya more? Mwaseo? Mwaseo? Mwarega? Mwarega? Kwa majina naitwa Millicent Nyaboke Omanga, AKA Mama Miradi. Mimi naomba kiti ya Nairobi Woman Representative. Na ningeomba watu wa Kware, ningeomba watu wa Kware, tutatembea pamoja hii safari? Hebu nione kwa mkono wale wanasema Mama County tutatembea pamoja. Najua hapa His Excellency Embakasi South kuna watu hapa wanalala nje. Hapa Embakasi South mahustler wamebomolewa nyumba zao. Hapa Embakasi South mahustler wamebomolewa biashara zao. Lakini tunasema ni miezi 6 tu, ni miezi 6 tu, mahustler hawatabomolewa nyumba zao tena. Serikali ya UDA haitabomoa biashara ya Mkenya yoyote. UDA! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Asante sana na nawapenda.
Wale wanatafuta kiti ya MCA, tafadhali, kiti ya MP. Dakika moja moja jameni. Sasa semeni majina yenu.
Hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Boniface Waweru Boni. Mimi ndio kijana peke yake ambaye ana-aspire kiti cha ubunge hapa. Na kama vile hustler umeambiwa tumetengwa sana, nitumie mimi hapa kupeleka vijana kwa Hustlers Mansion na tuwasaidie. Mimi naelewa vijana sana na nitahakikisha kwamba nimekuletea kiti. Asanteni.
Harambee! Harambee! Chama ni gani? Kwa majina naitwa Prince Tom, nimesimama kama MP Embakasi South. Nimeongea na Waititu, ameniambia ile kiti ilikuwa yake, sasa ni mimi nitakalia. Mbaitũ mwĩ aseo ala mwĩ vaa? Tiendete va kwa UDA, nĩtaumie kwa Wiper, ĩtakolea ũkengwa. Ni sawa? Haya, temwe.
Haya, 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 Kalumba. Harambee! UDA!
UDA! Asante sana, Deputy President, Your Excellency, we welcome you. Mimi ndio hustler ya hapa chini, niko na wananchi na kuhakikishia hii kitu unapata. Na hebu tungote tano, ngotea rais wetu wa tano, ngota ngota. Asante sana, jina ya Banas Kalumba. Thank you.